Bidhaa zinazokaguliwa baada ya kuwasili nchini, yani destination inspection, ni zile ambazo zinakuwa hazikukaguliwa katika nchi zinakotoka. Mwaka wa fedha 24/25 hadi kufikia mwezi Novemba 2024, kwa maana ya utendaji wa miezi mitano, jumla ya shehena 210 sawa na wastani wa shehena 42 kwa mwezi zimekaguliwa na ofisi ya TBS Kasumulu. Vile vile jumla ya magari 7 yaliyotumika ambayo ni used motor vehicle yalikaguliwa katika kipindi hicho, ambayo yote yanatoka nchi ya Afrika Kusini. Kwa ujumla, idadi ya mizigo inayoingia nchini kupitia kituo cha Kasumulu imepungua kutoka 886 kwa mwaka wa fedha 21/22 hadi kufikia 843 kwa mwaka wa fedha 22/23 na 647 kwa mwaka 23/24. Hii inatokana na hali ya kisiasa nchini Malawi pamoja na ukame iliyoathiri mazao, kwani bidhaa zinazoletwa nchini kutoka Malawi zinahusisha pia bidhaa za kilimo hususan soya beans, karanga pamoja na mbaazi. Katika utekelezaji wa majukumu ya udhibiti wa bidhaa katika mpaka huu kumekuwa na changamoto zifuatazo. Moja, uwepo wa njia zisizo rasmi zinazotumika na wafanyabiashara wasio waaminifu kuingiza nchini bidhaa ambazo hazijathibitishwa. Bidhaa hizo mara nyingi tumekuwa tukikumbana nazo ni sukari, mafuta ya kula pamoja na pombe kali. Ili kukabiliana na changamoto hii, tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali katika udhibiti wa bidhaa zinazoingia nchini kwa njia hizo. Ukosefu wa nyumba za watumishi wa kituo. Kwa sasa kila mtumishi anaishi anakokujua, na riski iliyopo ni kupitia hizi magendo zinazofanyika. Sometimes una intercept mzigo ambao unaweza ukakuta ni wa baba mwenye nyumba yako. Lakini pia miezi kama mitatu iliyopita, kupitia doria zinazofanyika, gari la watumishi liligongwa mawe na baadhi ya watu kujeruhiwa. Kwa hiyo kutokana na scenario kama hizi, inawezekana ukafuatwa nyumbani baada ya mambo mengine haya kutokea. Kwa hiyo tunategemea kama nyumba za watumishi zipo, hata taasisi kuofa ulinzi kwa watumishi wake ni rahisi kuliko sasa kila mmoja anatokea na kukujua.
Dr. Ashura Katunzi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Tumekuja na bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Viwango Tanzania ambayo inaongozwa na Profesa Othman Chande Othman kwa lengo la kuona shughuli ambazo zinafanywa na taasisi ambayo wanaisimamia. Tumefika katika mipaka hii kuona utendaji kazi wa taasisi, lakini pia mazingira ya boda ilivyo na watumishi waliopo na kama kuna changamoto yoyote na changamoto zilizopo kwa ujumla katika mipaka yetu. Kwa hiyo ni ziara hii ambayo iko mahususi katika nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya na Songwe katika kuangalia utendaji kazi wa taasisi. Kuna changamoto mbalimbali hususan za njia zisizo rasmi na bidhaa ambazo hazijakaguliwa kuingia katika mipaka yetu, lakini maeneo ambayo tutaendelea kuzingatia udhibiti na kutoa elimu kwa wananchi katika kuzingatia utaratibu wa kuthibitisha ubora wa bidhaa na kuingiza bidhaa ambazo zimethibitishwa. Mpaka huu wa Kasumulu hauna idadi kubwa ya bidhaa zinazotoka nchi yetu ya jirani ya Malawi kuja Tanzania, zaidi ni bidhaa ambazo zinatoka Tanzania kupita katika mpaka wetu kama transit. Tumeona utendaji kazi huko vizuri na changamoto zilizopo ni za kawaida ambazo shirika itaendelea kuboresha na kuhakikisha watumishi waliopo katika maeneo haya wako vizuri na usalama wao unazingatia katika kuhakikisha wanatoa huduma ile ambayo inatarajiwa kwa Watanzania.
Kwa jina naitwa Abel Mwakasonda, ni meneja wa Shirika la Viwango Tanzania kanda ya Nyanda ya Juu Kusini. Na sisi kama kanda tunaahidi kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili Watanzania waweze kupata bidhaa ambazo ni bora na salama zinazotoka nje ya nchi, lakini pia kuweza kuelimisha watu ambao wanaleta bidhaa ndani ya nchi kwa ajili ya matumizi ya Tanzania. Watu hao wote tunawasimamia, tunawaelimisha wafanyabiashara wote wanaoingiza bidhaa hizo ili wafuate taratibu na sheria za nchi yetu, na Watanzania wote wapate bidhaa ambazo ni salama na ni bora kwa matumizi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.